Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kocha mpya ambaye atakwenda kurithi nafasi ya Pablo Franco Martin ambaye aliweza kutimuliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kushindwa kuyafikia yale malengo ambayo aliweza kuyaweka wakati akisaini mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumtimua Pablo Franco Martin raia wa Hispania, basi kamati ya usajili ya Simba ikaweza kuja na majibu kwamba kwa sasa watakwenda kumsajili kocha ambaye atakuwa na experience, yani na uzoefu na mashindano ya Afrika, kwa sababu ukiangalia Pablo Franco Martin wakati alipokuwa akifundisha Simba hakuwa na uzoefu sana na mazingira ya Afrika, hakuwa na uzoefu sana na ligi hizi za Kiafrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wakaja na majibu hayo na kusema kwamba watakwenda kumsajili kocha mwenye viwango vya Kiafrika Afrika. Sasa kwa upande mwingine wakafungua maombi kwa ajili ya makocha kutuma CV zao. Sasa kwa upande mwingine hii ndiyo orodha ya makocha watano ambapo mmoja wao anatajwa kuja kukinoa kikosi cha Simba. Tutakwenda kukutajia orodha hii, kisha ukishasikia CV zao uende eneo la comment kwa comment. Kwa upande wako ni kocha gani unatamani asajiliwe ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu katika orodha ya makocha watano mmoja wapo jina lake ndilo linalotajwa sana ndani ya kikosi cha Simba kwamba atakwenda kutoa. Lakini licha ya huyo kutajwa, kuna makocha watano kila mmoja anaangaliwa kwa jicho la tatu ili waweze kujua ni yupi ambaye atakuwa bora zaidi ndani ya kikosi cha Simba. Tukienda kuanzia kocha wa kwanza ambaye ametuma CV yake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kocha kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini, Rulani Mokwena. Rulani Mokwena ni kocha ambaye kwa upande mwingine kwa sasa yupo katika kikosi cha Mamelodi akiwa kama kocha msaidizi, na kwa upande mwingine kocha huyu Simba wameweza kumwangalia kwa jicho la tatu kwa sababu ni Mwafrika. Ukiangalia kwa upande mwingine Rulani Mokwena ni kocha ambaye bado hana mafanikio, kwa hiyo Simba wanataka wamchukue ili aje kuanza kari yake ya kufundisha kama kocha mkuu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na atakuwa na uchu na mafanikio. Vile vile kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini Pitso Mosimane ameweza kuwashauri viongozi wa Simba wamsajili Rulani Mokwena kwa sababu ni kocha ambaye amefanya naye kazi msimu wa mwaka 2014 mpaka 17 katika kikosi cha Mamelodi. Anaamini atakuwa msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Ni kocha ambaye ana ujuzi japokuwa bado hajawahi kuwa head coach, yani kocha mkuu, lakini ataisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Huyo ni kocha wa kwanza Rulani Mokwena. Lakini kwa upande mwingine turudi kwa kocha wa pili ambaye ametuma CV za kuomba kazi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea kocha kutokea katika nchi ya Ufaransa ambaye kwa sasa anafundisha ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Julien Chevalier. Julien Chevalier ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana na soka hili la Kiafrika, kwa sababu tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikishiriki michuano ya kombe la shirikisho na walikutana na ASEC Mimosas. Mechi ya kwanza walishinda bao 3-1 katika dimba la Mkapa, wakaenda kupigwa 3 mtungi kule nchini katika mchezo wa marudiano dhidi ya ASEC Mimosas Ivory Coast, Simba alikula 3 mtungi. Kwa hiyo kocha huyu naye anaofahamika kwa jina la Julien Chevalier ameomba kazi ya kutaka kukifundisha kikosi cha Simba Sports Club. Mafanikio ambayo kocha huyu ameyapata akiwa na ASEC Mimosas ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast katika msimu wa mwaka 2020 2021, na kocha huyu ana umri wa miaka 41, ni raia wa Ufaransa ambaye pia ameomba kazi ya kutaka kufundisha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukiachana na Julien Chevalier, basi kocha mwingine ambaye ameweza kutuma maombi ya kutaka kukifundisha kikosi cha Simba Sports Club ni kocha kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini ambaye anafundisha katika klabu ya soka ya Amazulu. Hapa tukienda kumuongelea Brandon Truter. Brandon Truter ni miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Amazulu Afrika ya Kusini. Kocha huyu ameomba nafasi ya kutaka kupewa kukifundisha kikosi cha Simba kwa sababu anaamini Simba ni klabu kubwa zaidi ya Amazulu ambayo ina malengo makubwa. Kwa hiyo kwa upande wa kocha huyu ameomba kuja kukifundisha kikosi cha Simba Sports Club. Brandon Truter amefundisha michezo 61 akiwa na Amazulu. Katika michezo 61 ambayo amefundisha, ameshinda michezo 17, amedraw michezo 30 na kupoteza michezo 14. Kwa hiyo tunaona asilimia za kushinda na kufungwa hapo ni asilimia nyingi sana ambazo amepoteza michezo michache, lakini draw ni nyingi, draw 30 katika michezo 61. Kwa hiyo Brandon Truter naye pia jina lake linatazamwa kwa jina la tatu ndani ya kikosi cha Simba, ile kwa uwezekano anaweza akapewa timu aweze kuiongoza. Lakini ukiachana na Brandon Truter, kocha mwingine ni raia wa Kongo. Hapa tukienda kumwongelea Florent Ibenge. Florent Ibenge kwa sasa anafundisha RS Berkane na amekalia kutikavu. Hii ni mara baada ya kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na RS Berkane, lakini klabu ya soka ya RS Berkane imempa masharti atwae ubingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco. Na ukiangalia kwa sasa hawana nafasi kubwa sana ya kutoa ubingwa huo, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kocha huyu huenda akakalia kutikavu. Florent Ibenge ni muumini wa kutumia formation ya 4-2-3-1 na anapenda kweli kweli kuitumia. Ana umri wa miaka 60, ana uzoefu mkubwa sana na mashindano ya klabu bingwa ya shirikisho kwa sababu ameshavitumikia vilabu vingi vikubwa barani Afrika kama AS Vita ameitumikia na RS Berkane. Na ukiangalia kwa upande mwingine kocha huyu amecheza michezo 166 na katika michezo 166 amecheza 71. Florent Ibenge katika michezo yake 166 ameshinda michezo 71, amedraw michezo 49 na yeye kupoteza michezo 46. Ni kocha ambaye kwa upande mwingine ana uzoefu mkubwa sana. Ukiangalia hata asilimia zake za kushinda ni asilimia nyingi. Katika michezo 166 ameshinda michezo 71. Kwa hiyo kocha huyu naye pia ameweza kutuma maombi ya kutaka kukifundisha kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kocha wa mwisho ambaye pia jina lake ndilo linalotajwa sana kurithi nafasi ya kocha anaofahamika kwa jina la Pablo Franco Martin ni kocha raia wa nchini Morocco. Hapa tukienda kumwongelea miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Rwanda. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Erradi Adili. Kocha huyu tunaona ni miongoni mwa makocha ambao wametuma CV zao za kuomba kukinoa kikosi cha Simba na Simba. Kocha huyu anamwangalia kwa jicho la tatu kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea akiwa anaitumikia APR ya nchini Rwanda. Amefundisha misimu mitatu, huu ni msimu wake wa tatu. Katika misimu yote ya nyuma miwili amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Rwanda, na kwa sasa APR inaongoza ligi na wamebakiza michezo miwili tu. Wanahitaji alama 4 ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya nchini Rwanda. Kwa hiyo kocha huyu naye pia ameweza kutuma CV zake na Simba wanamwangalia kwa jicho la tatu kocha huyu ambaye ni raia wa Morocco, vile vile amewahi kuifundisha klabu ya soka ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Kwa hiyo Simba wanamwangalia pia kocha huyu Mohamed Erradi Adil kama mbadala wa kocha Pablo Franco Martin. Hiyo ndiyo orodha ya makocha watano ambao Simba wanawatazama kwa jicho la tatu. Tukienda kuanzia kocha wa kwanza ambaye Simba wanamtazama ni Mohamed Adel Erradi, raia wa Morocco anayefundisha APR. Kocha wa pili ambaye Simba wanamtazama pia kama mrisi wa kocha anaofahamika kwa jina la Pablo Franco Martin ni Brandon Truter, raia wa Afrika ya Kusini ambaye anafundisha katika kikosi cha Amazulu cha Afrika ya Kusini. Bila kuangalia kwa upande mwingine, kocha mwingine wa tatu ambaye Simba wanamtazama kwa jicho la tatu ni Julien Chevalier. Huyu ni raia wa Ufaransa anayefundisha ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Na kocha wa nne ambaye ameweza kutuma CV zake ndani ya kikosi cha Simba ni Rulani Mokwena ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi cha Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini ambaye pia naye ameomba kufundisha ndani ya kikosi cha Simba. Na kocha Pitso Mosimane ameweza kuwashauri Simba wamchukue kocha huyu kwa sababu ana uzoefu na ligi za Kiafrika na atakuwa mzuri kwa sababu atakuwa na kiu ya kupata mafanikio. Lakini kocha wa mwisho ambaye ni pia ameomba nafasi ya kufundisha kikosi cha Simba ni Florent Ibenge ambaye kwa upande mwingine anaona anaweza kukalia kutikatikavu katika kikosi cha RS Berkane. Kwa hiyo ni muda wake wa kurejea ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa ajili ya kuja kuifundisha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya makocha watano ambao mmoja wapo atakwenda kutangazwa kuwa kocha mpya wa kikosi cha Simba. Nenda eneo la comment kwa upande wako, je, ni kocha yupi anayestahili kurithi nafasi ya Pablo Franco Martin? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.